Timu ya Yanga, Thaban Kala Kamusoko ambaye yupo akinyosha nyosha viungo. Unaweza ukamwona Thaban Kala Kamusoko akimaliza kunyosha viungo vyake pale, lakini ndio mchezaji ambaye aliweza kufunga goli la kusawazisha.
Huyo dogo, ngoja niongee na huyo dogo.
Ni nini ambacho Thaban Kala Kamusoko anacho? Nini ambacho anataka kuongea au nini ambacho kimemwezesha leo hii kucheza na kuweza kuibuka na goli la kusawazisha dhidi ya waajiri wake wa zamani ambao walimwacha msimu huu?
Wewe nimekwambia mpira unakuwaga uishi.
Thaban Kala Kamusoko huyu taratibu kabisa anakuja kumalizia hapa. Mara nyingi Thaban amekuwa akiongea maneno mawili tu kwamba yeye ni mtu ambaye amekuwa akipenda kucheza mpira kwa kufungua, kupeleka mpira pembeni na kurudi na kumpa na kumpa tena. Lakini hebu tuangalie katika uhalisia kabisa, Thaban akiwa anakuja hapa kwa upande wangu mimi baada ya kunyoosha viungo vizuri kabisa. Thaban Kala Kamusoko, neno langu la kwanza, kampa
Tena.
Kampa.
Tena.
Naam, hilo ndio neno ambalo ulikuwa ukilizungumzia, lakini umejisikia vipi kufunga goli dhidi ya waajiri wako wa zamani?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu. Kwa swali hili siwezi kuzungumza lolote kwa sababu Yanga nilikuwa naichezea nikaondoka. Sasa hizi nipo Zesco. Unaona? I'm concentrating on Zesco, not on what was happening behind. So I can't comment anything on this one.
Okay, hauna cha kuzungumza kuhusiana na hayo, lakini mchezo wenyewe umeona vipi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Yeah, the match was tough considering that Yanga walikuwa nyumbani, walikuwa wanatafuta goli, of which walipata, na sisi tukajipanga vizuri kipindi cha pili ndio tukapata goli ambayo nimelipata sasa hivi.
Ulionekana kumlalamikia mwamuzi katika maamuzi yake mara kwa mara. Nini ilikuwa tatizo Kamusoko?
Kwenye mpira kuna tempers zinatokea, ukiwa ushakimbia kimbia zinatokea, hata naye anakuwa na temper, hata na sisi wachezaji